Yes, oh yeah, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa burudani na maendeleo ya matukio, lakini pia nikikuletea taarifa na habari mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa ambayo inakuletea ama inakufanya ujulishwe habari, burudani na matukio mbalimbali. Wewe kama ni mdau wa burudani, nadhani utakuwa unafahamu jambo kubwa lililojitokeza usiku wa jana, jambo linalohusisha moja kwa moja juu ya kinachoendelea kwa upande wa show ya Harmonize ambayo imetangazwa tarehe 5 mwezi wa 3 ambayo itafanyika pale Tabata shule. Kulikuwa na maneno mengi sana yameibuka. Moja kati ya watu ambao walionyesha dharau kwa Harmonize of course na kuzungumza na kwenda mbali zaidi ilikuwa ni Bwana Darassa CMG pamoja na Jux wakidai kwamba Harmonize hajafuata taratibu, hakuzungumza na uongozi wao. Lakini kiuhalisia ukisikiliza hata interview ambayo ameifanya Jux pamoja na kituo fulani hivi cha radio, utakuja kugundua kwamba kumbe mwamba alifuata taratibu. Sasa wale walotarajia kumuumbua Harmonize wameumbuka wao, kwa sababu umekuja mkeka mwingine mpya kabisa na majina ya hao watu ambao walidai ni dharau kwao yako nje kabisa. Kaja na mkeka mpya na amesema huu mkeka ni wa awali tu, kuna mkeka mwingine ambao unakuja mkubwa zaidi, wa pili na watatu. Lakini ngoja nikusikilizishe alichokisema Jux kutokana na swala hilo, alafu nitakuletea listi na mkeka huu ambao ameuanika Harmonize. Msikilize Jux hapa.
Michongo yani huwa inajirudia rudia sana yani.
Ya, unajua kuna hii issue ni kweli Harmonize ashanicheki, aliniambia kuna issue ya show, alinicheki tu bana, vipi bro, kuna issue ya show lini? Akataja tarehe, Dar es Salaam. Mimi sikujibu chochote kwa sababu tulikuwa tunaongea kwa DM. Ya, aliniambia tu kuna issue ya show. Nikamwambia okay, lini hiyo show? Akaniambia, akaandika tarehe, akaniambia sehemu ambayo ni Dar es Salaam, afu akaendelea kuandika kwamba ila mambo mengi zaidi nani atakupigia muongee. Nikamwambia okay, sasa nani atanipigia niongee? Basi mpe namba ya Ray, nadhani yeye ndiye mtu sahihi kabisa kuongea naye.
Mimi ndo meneja wako.
Ndo meneja wangu. Kwa hiyo nikamtumia namba, akaniambia poa poa fresh.
Haya, Darassa kaandika.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo aliviendelea kuvizungumza Jux, yeye anasema ni kweli alivyomtafuta Harmonize ni kweli alimwambia kuna show. Akasema azungumze na manager wake ili juu ya show hiyo itakuwaje. Of course kwa mujibu wa Jux anasema managers wake wao hawakupata taarifa, wakaja kumpigia simu baada ya kuona post ambayo Harmonize ameipandisha na kuna jina la Jux. Anasema yeye ni msanii mkubwa, biashara zake zinaharibika. Anasema alimrudia Harmonize akamcheki, akamwambia vipi ulizungumza? Akasema yeye niliwaambia timu yangu wawacheki management yako, vipi hawajawacheki? Akasema ngoja basi niwarejee. Akasema poa basi, mimi naona wakati nashughulikia hili swala ushushe hiyo posti. Harmonize akasema siwezi kuishusha kwa sasa kwa sababu tayari inabidi iende na ukiangalia ni international hii, si kibongobongo pekee. Anasema basi akawarudia uongozi wake akawauliza, lakini bado akaona kama post bado iko pale juu. Kwa anasema Jux akamrudia tena Harmonize, naomba uishushe hiyo posti kwa sababu inaniharibia biashara zangu. Harmonize bila hiana bwana, akashusha hiyo posti. Na mara baada ya kushusha hiyo posti sasa ukatandikwa mkeka mwingine mpya, majina ya wale ambao kwa namna moja ama nyingine hawakuwa tayari kushiriki kwenye hiyo show yakawa nje. Hauoni Jux tena hapa wala huoni CMG Darassa. Na kwenye caption Harmonize akasema remember this one it's just first lineup Tabata, coming second, going to be crazy. Kuna listi ya pili na ya tatu. I love to do this with my family. Tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022, all my big homies in one biggest stage. Follow Afro East Carnival, stay connected. Hii ni moja kati ya concert kubwa sana. Sasa katika majina hayo ambayo yametolewa kwenye hii listi nyingine ambayo ameiachia Harmonize, Kuna Harmonize mwenyewe namba 1 as a first performer, kuna Eddie Kenzo kutoka Uganda, kuna Mario yupo ndani pale katulia fresh kabisa, kuna Skales kutoka Nigeria, Young Skales huyu tunamfahamu. Lakini pia kuna Otile Brown kutoka Kenya, Dayna Nyange mwanadada mmoja matata kabisa kutoka katika kiwanda cha Bongo Flava, moja kati ya madiva ambao wamesimama katika game kitambo wakijisimamia wenyewe. Kuna Ibra, kuna Sati B, kuna John Frog, kuna Big Fizzo, kuna Afiki Fameica, Angela yupo ndani, Bruce Melodies yuko ndani, Ambalulu yuko ndani, mzee ameachika. Kuna Yared Negu, kuna Ben Paul, kuna Mabantu, Kili yupo ndani, Sarafina, kuna Chidi, Stamina, Kusa, MC Balaa, AT, Sholo Mwamba, wazee wa kukiamsha hawa, Kinata MC, mzee wa Dolemido, mzee wa singeli za Kiingereza huyu. Kuna Barnaba Classic, kuna Dulla Makabila, Moni Central Zone, kuna Baddest 47, kuna Kayumba, Maarifa, Lord Music, mzee wa Bwax, na Awilo Longomba all the way kutoka pale Congo. Kumekuwa na comments nyingi nyingi sana mara baada ya hii first lineup. Moja kati ya watu ambao wametoa shout out nyingi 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 sana ni Eddie Kenzo, hajaacha kabisa. Lakini na anasemaje, saizi kuna wengine wanasema saizi Darassa na Jux hawapo. Wametaka kutokuwepo. Sasa tunafanyaje? Kwenye listi wametolewa. Sasa ni kama majibu moja moja, ni kama majibu ya moja kwa moja kwamba wale ambao walitarajia labda huenda bila wao show haitakuwepo, ni kama imewapita pembeni hivi, kwa sababu show inaendelea na listi tayari imeshatangazwa na ni bonge moja la listi ambayo kwa namna moja ama nyingine si ya kitoto, wasanii zaidi ya 20 na unaambiwa kuna wasanii wengine ambao wanatarajiwa kutangazwa siku yoyote ile. So kuna listi nyingine ya pili na ya tatu inakuja. So hii itakuja kugundua kwamba ni moja kati ya show kubwa na za kimataifa inakuja kufanyika ndani ya Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo watu tunashindwa tu kusupport vitu vyetu ni uhalisia kwamba miongoni mwa vitu tunavyotakiwa kuvisupport ni listi ya wasanii, I mean, ni show ambazo kwa namna moja ama nyingine wasanii wenzetu huwa wanaziandaa, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia tunatakiwa kusapotiana ni sisi wenyewe kutokana na uhalisia wa show zinavyoendelea. Japo wengine wanasema tayari huenda Diamond Platnumz ameshawaalika Darassa pamoja na Jux, ndio maana walileta hizi dharau na ishuka hizo hapo, huku wengine wakisema moja kati ya vitu ambavyo vimechangia kwa H Baba pia kutokuwepo, labda kusaliti chama ni kutokuwepo kwenye hii listi. Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja kwamba tayari moja kati ya vitu vikubwa na vinavyotakiwa kuheshimika ni performance ambazo zimezungumzwa kabisa zitakuja kufanyika tarehe hiyo, tarehe 5 huko Tabata. Ni moja kati ya performance kubwa zaidi, na Konde Music Worldwide wamejipanga katika hili na naamini wamezungumza wazi kabisa, hawatishiki na wala hawawezi kuguswa kwa namna yoyote ile. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Naamini wewe pia ni mdau wa burudani na unaweza ukawa na maneno mengi sana. So sehemu ya comment hapo chini yanakuhusu, dondosha comment yako hapo uzungumzie sakata hili. Je, Jux alikuwa sahihi kwamba ni kama dharau na kumvunjia heshima wakati alishapigiwa simu na Harmonize kabisa? Ilikuwa ni swala tu la yeye kuzungumza wazi na management, au ni ile kwa sababu kafanya Harmonize? Vipi angekuwa amefanya Diamond Platnumz, wangesema ishushwe tangazo? Anyway, muziki ndivyo unavyoenda. Hii ndo Tanzania. Dondosha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine. Nikutakie ufuatiliaji mwema na wanachama wema wa Hatua TV. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, kulike na kushare popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.